Niliona ni kama wako baadhi ya producer wa filamu wanatakiwa kujifunza kwa hiki kilichofanyika. Sio kila filamu inawezwa kuchezwa kwenye theater, hili lazima mlielewe. Huwezi kuchukua filamu yako ukaipeleka kwenye ukumbi wa sinema bila kukidhi mahitaji ya sinema, haiwezekani. Na huu ni utaratibu ambao ni sheria kabisa. Kwa hiyo quality ambayo imetengenezwa, lakini hili linaenda kuwaonyesha wanayanga kwamba wakati mwingine ukiona kuna mambo yanalegalega njiani, funga mdomo, support timu yako. Unajua kuna wakati mtu anatokeaga tu viongozi, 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 lakini this time around wanachama wanaenda kuona nao viongozi wanapitiaga changamoto gani kwenye kuiendesha hii timu. Sio kitu rahisi. Mimi nimekuwa kwenye hii timu kwa muda mrefu. Kwa hiyo documentary hii ni kitu ambacho sasa kinaenda kufungua fikra za mpira wa Afrika, kwa sababu huenda kwenye Afrika sisi ndio tunaanza. Ulaya ndio utaratibu wao. Leo ukitaka kuona mafanikio ya Manchester United mwaka 1990 unaenda tu unapata documentary yao, unaona walifanyeje, ilikuwaje, walipitia yepi, walipitia yepi. Kwa hiyo huu ni wakati wetu sasa wanayanga kuona muendelezo wa ukuaji wa klabu yetu. Hii klabu yetu haijadumaa. Watu wengine wanaweza kuona hili ni jambo, hili sio jambo dogo. Nitafutie klabu inayofanya mambo kama haya Afrika. Klabu yetu ya Yanga sasa hivi kwenye bara la Afrika ina ukubwa wa aina yake, na ukubwa huu haujaisha. Wenzetu ukubwa wao umekomea kwenye roborobo. Sisi ukubwa wetu una ukuaji wake, consistency yetu inaonekana. Sasa hii ni njia mojawapo ya kuionyesha Afrika kwamba klabu ya Yanga inakuwa. Hata ukiangalia namna wachezaji wanaosajiliwa, ukiwahoji, ni ule ukubwa wa klabu yetu unawavuta kwamba klabu hii iko namna hii, iko namna hii. Tunataka baada ya miaka 50 mtu asije kusema wakati klabu nyingine imepata mafanikio, mtu asije kusema sisi ndio wa kwanza. Watakuweko wana Yanga wengine ambao watasema hapana, klabu ya Yanga ilicheza fainali. Na ukitaka kuyaona hayo, sisi hatuandikiani vimemo. Bonyeza hapo, ingia hapo, utakuta kila kitu kipo. Kwa hiyo utaona sio tu Yanga likiwa uwanjani, ilianzeje kusajili, ilimsajili nani, ikaweje mazoezi yao, maandalizi ya msimu, walipoingia kwenye msimu. Kwa hiyo sasa mwana Yanga, naomba nitoe rai hii kwa wana Yanga wote nchi nzima, tujitahidi sasa kuona hii documentary yetu ambayo itakuwa inapatikana kwenye chombo maalum ambacho nafikiri mkurugenzi pia atakielezea vizuri, lakini naamini itakuwa kwenye Azam Max. Naamini. Na kila mwana Yanga sasa atatakiwa, si vitu tena vya bure bure hivi. Kizuri lazima kigharamiwe. Unaona hii documentary sio tu imerekodiwa na kamera vya kawaida, na imeandaliwa kwa gharama nyingi. Kwa hiyo ninaamini kupitia Azam TV wana app yao inaitwa Azam Max. Hawa ndio watakuwa wanaonyesha hii documentary yetu. Kila mwana Yanga, hii ni lazima, sio ombi. Unataka kujua klabu yako ilipita wapi, lakini sio mwana Yanga tu, mtu yoyote anayependa mpira anatakiwa kujifunza hapo. Sio mtu tu, klabu zote Tanzania itatakiwa sasa, mtalazimika kama hauna Azam Max uwe nayo kwenye simu, kwa sababu vinginevyo utazidi kuwa wa matopeni. Kama unataka kukua, wewe ni klabu ya mpira, uwe Ndanda, uwe Kolo, uwe nani, lazima hata Azam wenyewe, make nao wana timu yao, nao hawajafika kwenye ubora na viwango ambavyo Yanga Afrika tuko navyo. Lakini sisi kufanya kazi na wao haina maana wasijifunze kwetu. Sisi ni wakubwa, sio wakongwe. Kuna tofauti ya ukongwe na ukubwa. Yanga Afrika ni klabu kubwa. Kwa hiyo kila klabu Tanzania na Afrika Mashariki wanatakiwa sasa kuhakikisha wanaiona dokumentari hii.